Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi istafa limahabbatihi al-akhyar wa sarafa qulubihim fi ta'atihi wa mardatihi ana al-layl wa atraf an-nahar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah muqallibal qulub wal absar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Mukhtar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Mukhtar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi at-tayyibin al-athhar wa ala jami'i ashabihi al-akhyar min al-muhajirin wal-ansar wa ala jami'i man sara ala nahjihim واكتفى آثارهم ما أظلم الليل وأضاء النهار. أما بعد، إن ميزان الإنسان أصدقاؤه، فقل لي من صاحبك أقل لك من أنت. Wazee wangu, vijana wenzangu na wanafunzi wenzangu na sada ulama nyote mlokuwa hapa, tuko katika mwezi unaojulikana, sharafu yake haifichiki kwa yoyote. Na katika mwezi huu kuna habari nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwetu tunatakiwa kujifunza. Moja, leo kitu cha kujifunza kwa Mtume Sayyidina Rasulil A'zam, Sayyidina Al-Habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marafiki zake walikuwa kina nani? Na wewe uliokuwa hapa katika Ijumaa utawajua marafiki zako ni kina nani. Tukishajua wewe marafiki zako kina nani, unawasiliana na kina nani katika jamii yako, basi ndipo tutapojua wewe ni mtu wa sampuli gani na tabia zako na kila kitu chako. Sisi tumemjua Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, rafiki yake, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mtume alimwambia rafiki, na hapa ulama wanasema rafiki alokusudiwa ni yule ambaye alofanya naye hijra, Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq. Jina lake Abu Bakr alikuwa anaitwa Abdullah ibn Uthman ibn Abi Quhafa. Idh yaqulu li sahibihi, pale pindi aliposema kumwambia swahiba wake, yani inamaanisha mwanadamu lazima awe na swahiba katika dunia. La tahzan, usihuzunike bwana. Kwa nini anamwambia maneno haya? Kwa sababu walivyokuwa katika lile ghari, lile pango, hawa jamaa walifuata nyayo, wakatembea mguu mosi mguu pili, mpaka wakafika katika sehemu Mtume alipojificha. Abubakar akamwambia, habibi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mmoja wao lau akitupa jicho lake chini atatuona. Walikuwa wawili. Mtume akamwambia, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana.
Swali la kuuliza wewe, kumwambia mtu wako wa karibu na umwita friend, usihuzunike, bali wewe ndo unamuhuzunisha. Kwanza swali la kujiuliza hapa, tukiuliza msikitini, mmoja tumuulize, una marafiki wangapi? Kila mmoja atasema na marafiki 10, na marafiki wangapi, na mara kila mmoja. Lakini mimi nikujibieni swala hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kabla hujajibu una marafiki wangapi, jiulize mama ana sahib, nini maana ya rafiki? Nini maana swahiba? Definition yake, mtu anapokuuliza what is matter, utamjibu matter is anything occupies space. Na definition ya hii rafiki, rafiki ni yule mtu ambaye yuko tayari an yadhurra nafsahu liyanfaaka, aidhuru nafsi yake akunufaishe wewe. Je, wewe unao? Jawabu wenyewe mnasema hatuna. Sijui tumeelewana? Na wewe uko tayari kama yeye tayari adhuru nafsi yake wewe unufaike, na wewe pia uko tayari udhuru nafsi yako lakini yake yaende. Rafiki sio yule mtu ambaye umekamatwa akaja kukuchukulia dhamana. Rafiki ni yule ambaye mmekamatwa na yeye unamkuta yuko ndani, mmekamatwa pamoja, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatafutwa, lakini yule sahiba yake anajikuta ndio yuko naye ndani. Nani atamchukulia mwenyewe dhamana? Hii swala muhimu jamani, eh? Tuangalie sira ya Mtume hii. Mfungo sita huu umejifunza, unao marafiki hao. Kisha nisitawilishe muda. Ulama wanasema khairul kalam ma qalla wa dalla, ubora maneno machache lakini yalofahamika. Wa aibul kalami tatwilu au lima kathura wa alha, na aibu ya maneno yakawa mengi lakini yakawa hayafahamiki, yakachosha. Nukta ya pili, marafiki wako wa sampuli ngapi? Aina ngapi? Kuna marafiki wa aina tatu. Kuna rafiki anakuja kwako kwa sababu wewe kuna fulani unamchukia, na wewe ukajua fulani kumbe amchukia fulani, mkawa rafiki kwa sababu ya kumchukia fulani. Urafiki wenu wa kwanza. Fulani uko timu Manchester, na wewe ukajua jamani Manchester, mkawa ma friends kwa sababu nyinyi mko Manchester pamoja. Huo rafiki wa kwanza. Urafiki wa pili ni urafiki mtu anakuwa rafiki yako kwa sababu wewe una kitu anahitajia. Kile kitu hawezi kukipata bila kuwa na wewe Bennett, bila kuwa na wewe karibu. Kwa hiyo atafanya mfano, anamhitajia msichana wako, binti yako, utamuona kila kheri anakufanyia. Leo kaja kukuchukua na gari yake, kesho kakuletea hadia, kesho atakutaja mbele za watu suma nzuri. Kumbe siku ukimpatia binti yako na yeye ndio umemkosa, au siku binti yako ukimpatia mwingine na yeye urafiki ndio umevunjika. Huu urafiki wa pili, kwa sababu wewe mimi nakupenda tu kwa sababu na kitu ninachohitajia. Lakini kuna rafiki watatu hahitaji chochote kwako, bali anakupenda wewe kwa ajili ya wewe kukunufaisha, sio yeye kumnufaisha. Huyu ndo anaitwa rafiki. Mpaka hapo tayari kwenye jamii yetu tushapata tuna marafiki gani. Kuna mwingine hapa hapa moyoni anasema mimi sina, mimi sina. Sasa nifafanue maisha sisi tunayoishi duniani ni mfano kama mti. Mti mnaujua? Mti, tree, shajara. Mti una manyasi, majani tunaita, kisha una branch, haya matawi, furu, kisha una kitu kinachoitwa mizizi. Mti huu unauona ndio wewe uliokuwa leo katika khutba hii ya Ijumaa. Mti vipi niseme mti? Mti ni wewe, lakini marafiki zako wako kama majani. Ikija wako na wewe katika raha, mvua, kipupwe, umeonyesha green fresh, lakini wakati wa kiangazi Majani yanaanza kukauka, yanakukimbia na kuacha peke yako. Wako marafiki ukipata mtihani mara ya kwanza, yatakhalla ank, wanarudi nyuma. Abu Bakar radhiallahu anhu hakurudi nyuma. Katika hawa vitu vitatu, Abu Bakar nitaka nikuonyeshe ni nani kwa Mtume Muhammad. Wala hakuoa mtoto wa Mtume, bali yeye alitoa mtoto wake. Wala hakuchukua mali kwa Mtume, bali yeye alitoa mali yake akampa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa ndio marafiki wazee. Vijana hawa ndio ma friends. Sijui tumeelewana. Sasa huyu mti kipupwe kinapokuja kiangazi, majani yote yanakimbia. Ndo marafiki, ukipata mtihani wa kwanza mtikisiko wote wanakuhepa na kuacha peke yako. Wakepa, usilalamike kwa sababu wao wameumbwa hivyo kuja kuchukua na kuondoka. Lakini kuna bakia mabranch yale. Branch kidogo ina subra, matawi, furu, inavumilia. Inavumilia, lakini ukipata mtihani mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, wanahepa, wanahepa, wanaondoka. Unaona matawi nayo yamekatika. Lakini kinachobakia ni kitu kimoja tu, ni mizizi. Na mizizi ndio itayokuwa na wewe mti katika hali ya shida na raha. Na mizizi haitaki kuonekana machoni kwa watu. Na wewe kuna watu kwenye maisha yako ni kama mizizi, wako kwa ajili ya kukushikilia pale ambapo unapoyumba, pale ambapo ile upepo umekupiga huku na huku. Sasa mizizi, na wala hawajionyeshi kuwa wewe wanakugard, hawaonyeshi kuwa wewe wanakuhami, bali ndio mfano wa marafiki wema. Ukiwapata marafiki kama zizi, sema alhamdulillah. Swali, umepata marafiki hao, je, wewe kwa marafiki zako wewe ni majani, ni matawi au mzizi? Hili jawabu utajijibu wewe. Sayyidina Abu Bakrin radhiallahu anhu asema, mimi niko katika safari yangu ya hijra, tukenda tukenda mpaka tukafika mahali kiu na maji kidogo, tukapawa maji. Mimi nikamtazama Mtume nikamwambia, Rasulullah, nani anywe na sote tuna kiu? Ukimpenda mtu sana, chochote kinachompa raha yeye na wewe kinakupa raha, kweli si kweli? Na ukimchukia mtu sana, vice versa yake vile vile, kitakachomfurahisha wewe kitakukasirisha mpaka utapata homa au pressure. Abu Bakrin akamwangalia Mtume jinsi anavyompenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaambia, habibi wa ya sayyidi wa ya maulaya wa ya dalili, sifa zote akampa. Haya maji kunwa wewe, mimi ni tayari niwe na kiu. Tumsaleni Mtume. Umeona usuhuba huu? Anamwambia haya maji wewe tukua ya Rasulullah. Mtume alivyoambiwa yale na kipenzi, akaambia haina shaka, akayachukua yale maji akaanza kunywa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake kipenzi chetu Abu Bakri. Lakini aliyatamani yale maji, akawa anaangalia katika gorombo, koromeo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yale maji yanashuka. Cha ajabu, si hadithi muhogo, cha ajabu wanasema yale maji yakishuka kwa Mtume ndo nahisi yanaingia tumboni kwangu, kiu kwangu inakata. Abubakar akashangaa, akaanza kutoka na machozi. Tadrifani minadumu, angalia mapenzi anatoka na machozi. Anamtizama Rasulullah, wanywa wewe, kiu inaondoka kwangu. Kama nitaka kumuuliza. Mtume alipomaliza akamwambia, usishangae kuwa nakunywa mimi kiu inaondoka wewe, la yaarifuni illa rabbi, siri hii haijui isipokuwa aloniumba. Ukinipenda basi mimi nitakuwa mbele yako, na yoyote mwenye kumpenda Mtume kweli, kwenye shida zako atasimama Mtume. Kwa hiyo hapa nilikuwa natoa introduction ya usuhuba. Rafiki yako ni nani? Inna mizanul insani asdigauhu. Ukitaka kumpima mtu alivyo, tabia zake, maana mtu ana daraja tatu. Kuna daraja wazungu wanaita ya kwanza character. Character Ile tabia yake halisi ya ndani. Kisha kuna tabia ya pili inaitwa personality. Personality ni ile ambayo inaonekana kama mimi nimevaa joho. Regulation ya tatu ambayo najionyesha nafanya darsa, sijui mambo matatu, lakini kubwa haswa anayoangalia Allah ni ile karakta yako, siri yako. Inna Allaha la yanzuru ila aswarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Qalb. Hebu angalia moyo wako, sisi tunavyokuona appearance yako ndo uko hivyo. Sasa ukitaka kumjua mtu ile karakta yake, acha personality. Mwingine personality yake anajifanya mkarimu, watu wanampenda na nini, lakini mwenyewe watu wanamsifu, lakini mwenyewe anajijua, sema mimi mbaya, anajicheka mwenyewe, anajijua, kwa sababu karakta haizungumzi uongo. Ndio akhlaq, ile akhlaq ya asili mwanadamu alokuwa nayo haidanganyi, ile ni ukweli tupu kabisa. Ndio ule ukijifanya unasali, yule mwanamke anaambiwa Rasulullah anasali, anawalisha watu chakula, anafanya kadha kadha, lakini anaudhi jirani zake. Mtume akaambia hiya finnar, mwanamke huyo finnar, muamala wake mbaya, ndo karekta yake hiyo. Angalia we karekta yako ikoje. Hiyo swala inakusaidia wewe, Qurani yako unaojifanya umehifadhi sana, wewe inakusaidia. Sisi tunataka kuona muamala wako ukoje. Huu ndo unaosaidia jamii na huu ndo unasababisha watu wasilimu. Uislamu unatokanwa kwa sababu ya karekta yako wewe. Waislamu bwana wana hivi na hivi, wewe ndo umeutukanisha Uislamu, sio personality, sio regulation. Sasa ukitaka kumjua mtu tabia yake, angalia marafiki zake. Tumejua tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu tumemwona Abu Bakar. Abu Bakar anatoka na mali yake yote, analeta mpaka mbele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anaambia Rasulullah, mali hii ndo mali yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, madha abqaita li ahlika ya Aba Bakrin, umewaachia nini Aba Bakri nyumbani kwako? Mbona yote umekusanya? Anaambia abqaitu Allaha wa rasuli, nyumbani kwangu nimewaachia Allah pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tukamjua mtume kama rafiki zake ni wa sampuli hii, yeye ndo tabia zake ni za aina hii. Mizanul insan asdiqau, mizani ya mtu ni marafiki zake. Faqulli, niambie mimi nakuhutubu leo, man sahibaka, wewe rafiki yako ni nani? Aqallu laka man anta, ukiniambia rafiki yako manake nakuuliza wewe ni nani? Fannasu ta'rifu almar'u salihan au talihan, mtu utamjua mwema au muovu, min khilali man yusahibu, kwa wale watu ambao anaoambatana nao. Tumsalieni Mtume. Bal min almuatharati alasasiya fi takwini ash-shakhsiyya wa rasmu at-tariq. Ukitaka kujua ile shakhsia ya mtu yukoje, mwangalie yuko na akina nani. Fa in kanat suhbatu al-akhyar, mtu huyo ukimwona yuko na marafiki wazuri, suhbatul akhyar afadat ala al-ashabi kulli khair, mtu huyo kama rafiki zake ni waheri, basi atapata kheri zote, hata kama yeye alikuwa shari ataacha shari. Wa in kanat suhbatul ashrar, na ikiwa mtu marafiki zake ni watu wa shari, faminal muakkad annaha satatruka bisamatiha, na yoyote ataufuta na watu wa shari, basi bila shaka na yeye vile vile atakuwa mtu wa shari. Hata kama si mtu wa shari, ataonekana na yeye yumo, kwa sababu Mtume anasema man tashabbaha bigaumin fahuwa minhu, yoyote mwenye kujifananiza na watu fulani na yeye miongoni mwao. Mfano wewe ukijifananiza na watu wa sampuli gani, watu wakikuona unafuatana nao, unakwenda nao, unacheka nao, watu watasema fulani minhum, fulani miongoni mwao kwenye jamii ile. Sasa wewe unajua kwenye kichwa chako. Mtume anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, arrajulu ala dini khalili, mtu ana tabia ya rafiki yake.
Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi mmoja angalie rafiki yake nani. Na mimi hapa ninapokuambia usione nakwambia wewe, yani nakwambia muangalie vijana wenu na watoto wenu, nani wanawasiliana nao. Nyewe wazee mnajua ndani na nje, lakini wale new generation wanaokuja shuleni, marafiki ni nani? Madrasa, marafiki ni nani? Mtaani, rafiki wa mtoto wako nani? Mtoto wako ndo anachukua akhbar za kupeleka nje, rafiki yake ndio amemfundisha kunani na nini nyumbani. Mtoto ndo anapeleka taarifa, kwa sababu yeye ameanza kukutana na makundi hayo. Innal insani bitabiihi, tabia kwa mwanadamu mwenyewe, yaktasib min akhlaqi qarinihi wa khalilu, ndio anachukua tabia ya rafiki yake. Walaqad wajjaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume katoa maelekezo katika haya. Ndio maana ya kuzaliwa Mtume, tunazungumza habari zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna mithlul jalisi suh, mfano wa kikao kibaya, jalisu salih, mfano wa kikao kizuri, waljalisu su, na mtu akiwa na marafiki wabaya, kahamilul miski wa nafikhul kir, ni mfano kama mtu ambaye anauza perfume na mtu ambaye anafua vyuma. Mtume anafananisha akasema hivi, fahamilul miski imma ayuhdika, ukikaa na mtu muuza marashi mapafyumu, ukiwa naye lazima na wewe utanukia. Ndio ukiwa na rafiki mwema lazima na wewe utakuwa mfano wake, elementi zako zitafanana. Na akasema katika hadithi tena, na ukiwa una rafiki mbaya ni mfano umekaa na mfua vyuma, lazima kila wakati ukipita utanuka harufu ya vyuma, kwa sababu anafua vyuma. Au yuhriqa thiyabak, au yahriq thiyabak, au mfua vyuma kama hujapata harufu yake nguo yako itachomeka. Wa imma an tajida minhu riha alkhabitha, au utaipata kwa huyo rafiki yako harufu mbaya. Inna sadiqa su, wazee wangu, vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu, watoto wenu hawa. Leo mtoto haanzi tu kuvuta bangi, bali kuna mtu huko alimshawishi chini, leo nakununulia na kupa ofa kidogo tu, mara moja ukitumia hii, hata masomo anashika vizuri. Sote tumesoma, tumeona hizi habari. Rafiki anakuambia ukiingia ndani ya exam au siku nafanya matesti, bana, ukigusa hii kidogo na kuwa uko safi, kila kitu nakumbuka. Rafiki huyo, unajaribu ya kwanza akakunulia, ya pili, ya tatu nanunua mwenyewe, imekutamkia. Tusemeni inna lillah. Inna sadiqa su, hakika rafiki muovu, lau lam tajni minhu illa sum'a sayyi'a lakafa su'an. Hata ukifatana na mtu muovu, hata kama hajakuambukiza uovu, basi kitendo cha kuwa naye peke yake na wewe ni muovu. Wa sadiqu salih lau lam yasiluka minhu ila sa'atul hasana lakafak fihi. Na ukiwa na rafiki mzuri, hata kama wewe sio mzuri, basi bila shaka ile picha yako itaonekana pia wewe mzuri na utakuwa mzuri. Allah aruzuku watoto wetu wadogo wapate marafiki bora. Watu waambia nendeni shuleni, nendeni madrasa, nendeni katiini wazee wenu, hao watoto mpaka wakawa wazuri. Allah walinde familia zetu. Lau anna mu'minan, sasa natoa mfano wa kifalsafa. Lau muislamu dakhala ila almajlisi, akaingia katika kikao, naomba mnisikilize kwa makini. Mia munafiqun wa mu'min wahid, mtu mwema kaingia kwenye kikao meeting, lakini kikao hicho kuna wanafiki 100. Kuna wanafiki wangapi kwenye kikao hicho? Kisha mu'min wahid, mu'mini mmoja tu, lajaa hatta yajlisu ilaihi. Utamwona hata kama hamjui yule mu'min, automatically utamwona anaenda kukaa na yule mcha Mungu mwenziwe anaofanana. Piga ua, shi'ta am abait, kubali au kataa. Walau anna munafiqan dakhala ila almasjidi, Ila almajlisi, na lau mnafiq aingie katika kikao chochote, fihi mia mu'min, kuna 100 wacha Mungu waumini, wa munafiqun wahid, na kuna mnafiki mmoja tu, la yazalu yamshi hata yajlisu ilaihi. Utamwona waumini wote atoka nao, yule yule mnafiki hata kama hamjui atakwenda pale pale atakaa. Angalia ajabu ya tabia. Wa inna ajnasu nas, kwa ajili hiyo jinsia za watu, ka ajnasi tairi, kama sampuli alama za ndege. Watairu au watuyuru ala ashkaliha taqa'u, na ndege kila mmoja anaruka kwa kundi lake. Tausi anaruka na tausi wenziwe, kurabu anaruka na kurabu wenziwe, sijui tumeelewana. Kunguru hawezi kukaa na njiwa abadan, na ndivyo hivyo ilivyo. Hebu tuangalieni sasa athari ilokuwa iko, sijui tumefahamiana hapa. Nataka nikufahamishe mfano. Utajiuliza, sasa nitajuaje mimi mtu mwenye tabia zinazofanana? Kuna mtu tabia zenu zikiwa zinalingana, ukimwona tutamjua, atasema huyu wenzangu, hata hujawahi kumuona, automatically awal mara. Nitakufahamisheni, ukitaka kujua mtu anayekula haramu na mtu anayekula halali, vitu viwili vitakujulisha. Hapa ndo nataka nikukumbusheni, wazee mnajua, lakini vijana wenzangu nataka nikukumbusheni. Ukitaka kujua mtu anayekula haramu na mtu anayekula halali, ukikaa naye tu utajua ipi sababu. Ukitaka kujua mtu anayekula halali, ukikaa naye dakika moja, ukianza kumtaja mtu tu anainuka anaondoka. Mtu yote hata kama jambo analo kweli au anazungumza, please nakuomba listen to me, naomba usitaje ya mambo, ujue huyu anakula halali, ile halali inafanya kazi ndani ya tumbo lake, ndio inamkataza hii. Lama ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita. Sasa yeye anajua hii nakula nyama maiti, hapana, naepusha nayo. Unamjua huyu anakula halali. Lakini pia ukitaka kumfanyia interview, mtihani, mtu ambaye haramu ndo imejaa kwenye mwili wake, maakuluhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haramu, amekulia katika haramu, wa malbasuhu haram, kivazi chake cha haramu, wa ghudhiya bil haram, na amekulia hasa katika haramu. Ya yarfa'u yadayhi ila sama, kisha unamwona kwenye dua mkali, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Mtume anasema hal yustajabu la dua, huyo anajibiwa dua yake. Ash'atha aghbara, ni mtu mchafu kajaa mavumbi, kisha manywele yake timtimu, yatilu safari, yamuddu yadayhi ila sama, kisha anainua mikono yake. Maana yake ukila lukma wahida ya haramu, ibada zako 40 yauman la tukbal, ibada zako siku 40 hazikubaliwi. Tonge moja haramu, si ibada zako, hata swala yako haikubaliwi, hata dua ukiomba haijibiwi, haramu moja tu. Abubakar aliletewa chakula. Sasa alivyoletewa chakula siku hiyo ana dhiki ngumu. Mmoja katika wale vijana wake waliokuwa nyumbani pale kaambia, naenda natoka kidogo. Akarudi ndani, naonyesha rafiki wa Mtume. Alivyorudi akaja na maziwa, akaja na maziwa. Alivyokuja na maziwa akampa sahib Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akampa Abubakri. Abubakar akanywa kidogo yale maziwa. Alivyokunywa kisha Abubakar ndo akakumbuka, umepata wapi haya na pesa hizi? Akaambia, zamani mimi nilikuwa mchawi. Sasa niliwahi kufanya uchawi wangu, kuna jamaa hajanilipa hela zangu. Leo nimeonana naye kanipa, ndo nikanunua maziwa haya, ndio nimekuletea hayo, umekunywa. Akatia vidole mpaka kwenye, akatapika mpaka yale maziwa, mpaka ikatoka damu, kuonyesha anajua madhara yake. Tumsalieni Mtume. Al-Imamu Guwaini, jina jingine anamuita Al-Imamu Al-Haramain, mwalimu wake Al-Imamu Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, mwalimu wake huyu. Al-Imamu Guwaini anasema baba yangu kanilea kwa tabia za hali ya juu. Kwanza upatikanaji wangu, chakula alikuwa akiangalia halali tupu, mpaka ikaingia ujauzito wa mamangu nikazaliwa mimi. Baada ya kuzaliwa, babangu alikuwa anamchunga mamangu, anamwangalia, Asije akafanya mistake, kwa sababu baba alikuwa ananiandaa. Mistake gani? Asije akanyonya kwa mtu mwingine. Siku moja mama huyu alikuwa anasali, mtoto kalala, Al-Imam Juwaini, Al-Imam Al-Haramain kalala, akaamka akaanza kulia sana. Kulikuwa kuna jirani kidogo, jirani akatoka nyumba ya pili akaingia, na yeye alikuwa na mtoto mchanga, akatoa titi lake akamnyonyesha Al-Imam Juwaini kidogo. Baba na yeye anaingia ndani, anamkuta mtoto wake ananyonyeshwa na mwanamke, hajui masdari ya riski yake inatoka wapi, asili ya riski yake inatoka wapi. Na yeye aliapa, mwanangu hatokula haramu, kwa sababu anajua madhara ya haramu. Akamnyang'anya yule mama mtoto, mtoto analia. Kisha mke alipomaliza sala akamgombeza, vipi wewe una nini mwanangu? Kisha anasema babangu alinigeuza kichwa chini miguu juu. Anasema akanitikisa, akanitikisa, akaanza kunitia vidole vya midomo, madole mdomoni. Anasema mpaka nikatapika, mamangu akaingia huruma, mpaka baba rangi yake mara waju, sura ikapiga nyekundu, akataka kumpa talaka mamangu kwa sababu ya mtoto. Angalia watoto wetu tunawajali. Watoto ndio generation, nchi inajengwa na vizazi. Sisi tunaondoka wazee, watoto tunawaangalia. Imamu al-Juwaini yuko ndani, kisha kuwa mtu mzima anatoa darsa, akapata kigugumizi kidogo, maneno kayakosa, akasema hii ndio ile haramu alokuwa babangu anaikataa. Maziwa ya ule mama kidogo yalibakia mpaka nimepata, sina ufasaha baadhi ya maneno. Hebu angalia leo, msione mtu anakuwa fasaha tu, watu wanaandaliwa kabla hawajazaliwa. Mzee anachunga huyu na mwandaa awe nani. Abubakari akatia vidole akatoa. Kwa hiyo mtu anatakikana awe na sahib ambaye atakayekuwa mzuri. Sasa na wewe ukitoa mtu kuwa huyu anakula haramu, ukikaa naye tu mwanzie fulani, umesikia habari zake, oh, atakwambia oho, wallahi umenikumbusha hiyo habari nilikuwa sina hiyo bwana bwana bwana, naanza natapika. Akwambia ulikuwa hujui, unajua yule alikuwa hivi bwana hivi, simuone siku hizi katubia. Yule alikuwa kiwembe kweli kweli, yule kifagio cha mtaa. Inakuhusu na nini kutaja historia ya mtu iliyopita? Tilka umma kad khalat, hiyo tayari mambo yashapita. Allah hakuulizi kuhusu huyu. Basi huyu ukimwona anazidi kuongea, jua si yeye, ile haramu ndo inafanya kazi sasa, inadhihirisha kuwa mimi mlaji wa haramu. Kwa hiyo hapa naendelea tu. Hiyo ndo kitu ambacho wacha Mungu anajua sana. Huyu kwa hivi alivyo, huyu atakuwa yuko hivi, sahibu huyo. Ndio maana Mtume alikuwa akifungamana na hawa watu wema. Kwa hiyo anasema walau anna munafiqan dakhala ila almasjid, na munafiki akaingia sehemu, fihi mi'atu mu'minun, kuna waumini 1000 au 100, wa munafiqun wahidun, na mnafiki mmoja, la yazalu yamshi hatta yajlisa ilaihi, hatotoka kukaa kwa muumini yoyote, ataenda kumtafuta mnafiki mwenziwe, hata kama hamjui atakaa naye. Wa inna ajnasu nasi ka ajnasu tairi, tabia za watu jinsia zao ni tabia kama za ndege. Watuyur ala ashkaliha taqa'u, na kila ndege anakaa na ndege wenziwe. Akhil habib, ndugu yangu kipenzi, sahibul uqala. Basi na mimi leo nataka kukumbusha, fanya usuhuba na watu wenye akili. Watu wenye akili manake ahlul imani, watu wenye imani. Inna lillahi ibadan futana, inna lillahi ibadan futana, talaqu dunya wa khafu alfitana, nadharu fiha falamma alimu, nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana, ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'malu fiha sufuna. Inna lillahi ibadan futana, hakika Allah ana waja wake wenye akili werevu. Maana kuna mwerevu, kuna mwelevu, kisha kuna mwekevu. Mwerevu ni yule ambaye amezaliwa mjanja, toka amezaliwa akili yake imetulia na ana imani yake.
Lakini kisha kuna mwelevu, kazaliwa si mjanja vile, hana imani ile, lakini akakaa na watu wenye imani, huyu anaitwa mwelevu, maana kalelewa tu. Kisha mwekevu, mwekevu yeye kishakuwa mtu mkubwa, hajalelewa, lakini pale pale, hii tabia mbaya si naacha, hii tabia mbaya. Mfano wewe ukitaka kujua tabia zako mbaya usipate tabu kwenye mambo matatu tu, ndo huyu anaitwa mwekevu. Ili ujijue wewe kwa tabia zako mbaya kwenye mambo matatu. Kana mtu ukimwona kuna mtu anafanya tabia nyingi mbaya, jiulize zile tabia watu wanachukia, we huna. Ukisema mbona tabia ya kusema sema kama mimi, basi jua ndo mbaya. Unaona watu wanachukia, basi unajifundisha, unaacha bila kuambiwa. Hiyo ya kwanza. Ukimwona mtu ana tabia uongo, mrongo, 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 mnafiki, yani mwangalie, mbona huyu ana tabia yeye chini kwa chini, na mimi ninayo, jiepushe bila kuambiwa. Usisubiri, siku hizi hakuna mtu wa kuambiwa. Siku hizi unasutwa na kusutwa kubaya. Unaweza kusutwa mbele ya watoto, mbele ya mke, mbele ya family, mbele ya kikao, ukasema umetukanwa, kumbe umeambiwa ukweli, na ukweli nauma. Sasa jiangalie. Mbili, kama huwezi kuona watu, basi wewe mtafute mtu wako wa karibu unayekaa naye sana, mwambie bwana, naeleze ukweli, mimi kitu gani hasa ninacho si kizuri. Anayekupenda atakwambia bwana, wewe una moja mbili tatu, na hiyo tabia kama hujaacha itakupeleka katika moto wa Jahannam, katika Jahannam khalidan mukhallada, utajigundua. Na mimi na wewe tuangalie marafiki zetu hawa tunao, kama hatuna tuwahame. Nimalize mazungumzo yangu, time yetu imekwisha. Inna lillahi ibadan futana, Allah na waja wake wana akili. Talaqu dunya wa khafu alfitana, dunia hawameipa talaka, wanajua tunaishi fitra wajiza lihayatin abadia sarmadia, tuna maisha madogo tunaishi, lakini kuna maisha milele. Basi talaqu dunya, wakaipa talaka dunia. Lipofanya panatosha. Mtume kila siku habari zake, mpaka tumesikia mtume swaibu gani ndo saiba wake, na mimi huyu saiba huyu anaonambia kimoja baridi kimoja moto ni mkome, anaonambia washa nyingine ipande kichwani na shisha ni muache. Hama kabisa wewe, usiwe kama ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na masuhuba wabaya, Abu Talib alikuwa na marafiki wabaya, mtu mzima lakini rafiki zake waovu. Ana mwanawe mwema na analingania dini, lakini baba marafiki zake kina Abu Jahal na Utba, siku anataka kukata roho, wakaenda kumsimamia baba yake Mtume. Mtume anaambia baba, sema ashhadu an la ilaha illa, sema la ilaha illa Allah, mimi nitakuwa hoja yako siku ya Kiyama. Wale marafiki zake akamwambia, sikiliza wewe, sema huko katika mila mababu zako. Naye wakamshikilia marafiki, wakampiga tashkili, dawa ikaingia, akasema mimi nakufa katika mila ya shirikina. Marafiki hao. Sasa tuangalie watoto wetu hawa, marafiki zao nani? Watoto wetu wanatakiwa wana rafiki kama hawa maswahaba niliowataja. Wema, rafiki akikuona na baya akwambia bwana acha, tutaenda jela wewe, usiuze mihadharati bwana, mbaya unaharibu nchi na taifa. Huyu ndo nani? Rafiki. Sio nakwambia unapata hela tu, unapata hela tu. Ukiwa mtu tapeli unadanganya watu hivi kila wakati. Anakuambia bwana, utapeli sio kitu kizuri, utakufikisha, utakula mpaka lini? Huyu ndo rafiki. Hawa watu hapa wote ushawakoni, ushawadanganya wote hawa. Niambie mwisho utakaa na nani wewe? Nani atakuzika? Kila mmoja akikusikia wewe anazibapua. Hadha huwa sahibul khair. Basi akhil habib, sahibul uqala, fanya marafiki watu wenye akili. Tunsibe ilaihim, utanasibishwa na wao. Wa in lam takum minhum, hata kama hujakuwa pamoja nao, hujakuwa kama wao. Wala tusahibul juhal, na wala usiwe marafiki na watu waovu. Fatunsabi ilaihim, na wewe utafananizwa nao. Wa in lam takun minhum, hata kama wewe sio muovu. Wala ka antasal, najiulize sual, hali sujunu, hili jela, kaifa wasalu ila qabadil hadid, leo watu wangapi imesababisha wako gerezani? Wa kaifa udhiat fi aidihim wa arjulihim alquyud, waulize wale watu waliokuwa gerezani, kwa nini leo wako magerezani? Vijana naendea waulizeni, innahum bila shakkin biwasitatul asdiqa, leo wako magerezani vijana kwa sababu walipata marafiki. Asal ahlul khamr wal mukhaddarat Kaifa waqa'u fi dhalika, waulize watu wanaofanya mambo yote machafu, mihadharati minini, nani aliwafundisha tabia hizi? Kam dhalla man dhalla, na kila alopotoka atakwambia bisababin qarinun fasid, kwa sababu ya rafiki muovu, au min alquran ashrar, au kikundi cha marafiki waovu. Tusaidieni watoto wetu, tusaidieni jamii yetu, tusaidieni familia zetu, na Allah atatubariki katika nchi yetu. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu huwa alam wa ahkam.